Ana uhakika wa kupanda boti Azam Marine daraja A ambalo atapanda kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar.
Mm. Mm.
Ana tiketi yake tayari, yani tiketi hizo vyovyote ninavyokuambia tiketi kwamba zipo. Ana tiketi yake ya kuingilia uwanjani, ana sehemu yake maalum ambayo imeandaliwa ya kulala baada ya mechi, na ana tiketi ya kurudi ya boti, na ana uhakika gari lake atakakoacha amelipaki tutalikuta pale pale, na tutaanza safari ya kurudi Arusha huku tukiwa ni machampion.
Za mm. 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 Na ni wanachama wangapi mtaondoka siku ya kesho hiyo?
Ya kwa kesho tunatarajia kuondoka na gari letu moja.
Mm.
Tutaondoka na gari moja kwa sababu kulingana na aina ya ile mipango ya CAF walioipanga, tulikuwa tuna ratiba ya kwenda gari nyingi zaidi, lakini Mwenyezi Mungu amejalia hata hapo tulikofikia.
Mm.
Nadhani umeona wewe mwenyewe mpaka msemaji wa Simba ametuzungumzia.
Mm.
Ilikuwa sio rahisi.
Ilikuwa jana hiyo.
Ilikuwa sio rahisi, lakini nataka nikwambie wataona namsema sana, lakini tuko na uongozi shupavu sana.
Mm.
Jamaa wamepambana kabisa mpaka wamehakikisha Simba burudani tunavuka maji na tunaenda visiwani kwenda kushuhudia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo chini ya usimamizi wa Bwana Teo, chini ya usimamizi wa Bwana Ima, Madam CEO Sister Neema, hatari sana.
Mm.
Hawa watu wamecheza. Yaani kama unasema ni viungo, hawa ndo akina Ahua peke yao yani.
Mm. Mm.
Kila mahali wapo, kwenye assist, penalty, sijui funga ya mbali, hivyo kwamba wamepambana sana hawa jamaa.
Mm. Mm. Na mtaondoka saa ngapi hiyo kesho na vibe litakuwa vipi?
Ya kwa kesho kila anayejiandaa kwa ajili ya safari anatakiwa kuripoti saa 6:30.
Mm.
Yani kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 6:30 anatakiwa kuripoti pale ya nyuma ya barabara ya CCM mkoa, kwa nyuma ile inatenganisha jengo la CCM mkoa na ile makumbusho.
Mm. Mm. Mm.
Hizi safari yetu pale. Safari itaanza saa 7 mchana Mwenyezi Mungu akijalia, na tunatarajia tutafika Dar es Salaam itakuwa ni saa 4 au saa 5 kama Mwenyezi Mungu atatujalia tutafika saa 4 au saa 5 usiku.
Mm. Mm. Mm.
Ya tutakuwa na party pale Dar es Salaam mpaka asubuhi. Yani imagine unaenda da haulali, ni party mpaka asubuhi.
Mm. Mm.
Ya na asubuhi Mungu akijalia tutaweza kutoka na kuelekea bandarini.
Mm.
Tutapanda boti ya saa 2, ina maana saa 4 tutakuwa ndani ya visiwani Zanzibar.
Mm.
Baada ya hapo inategemea na utaratibu kwamba mageti yatafunguliwa saa ngapi, kwa sababu tutakuwa tayari tumeshafika katika eneo lenyewe husika.
Mm.
Nadhani muda utakaobaki utakuwa ni wa kuingia uwanjani kusherehekea, yani kuanza mbwembwe na kusherehekea mpaka mwisho.
Mm. Mm.
Nakwambia Brother Godi, Simba hii inaenda kubeba kombe.
Mm. Mm. Kwamba Simba hii mnaenda kubeba kombe.
Simba hii, yani nakupa ahadi ambayo inasema hivi: akiwa marehemu Ali Hassan Mwinyi akiwa mgeni rasmi uwanja wa Taifa, Simba na Stella Abidjan, Simba anapoteza fainali yake na kombe likiwa Tanzania.
Mm. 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 Mm.
Akiwa rais alipoteza.
Mm.
Tunakwenda katika ardhi yake ya Zanzibar, akiwa mtoto wake ndo yupo madarakani na ndo mgeni rasmi atakuwa pale katika uwanja wa New Amaan Zanzibar, na kuhakikishia tunakwenda kumkabidhi.
Mm. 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 Mm.
Alikosa baba, atabeba mtoto.
Mm.
Na kitu kingine, fainali tulioicheza ya msimu ule 1993 tulikuwa na captain anaitwa nani?
Mm. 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 Mm.
Mohamed Hussein Machinga.
Mm.
Sasa hivi tuna Mohamed Hussein Shabalala.
Zimbwe Junior.
Imagine, alikosa Mwinyi atabeba Mwinyi, alikosa Mohamed atabeba Mohamed.
Mm. Mm. Kwa alikosa Machinga na sasa hivi anabeba Zimbwe yani.
Na kuhakikishia ya anabeba Zimbwe Junior.
Mm.
Ya nina uhakika tunaenda kushinda Mwenyezi Mungu akitujalia uzima.
Mm. Na kwa Simba burudani hiyo siku ya kesho saa 7 ndio mtaondoka, lakini pia vipi lile vibe lenu ambalo huwa mnafanya Arusha hapo town hapo panakuwa panachafuka sana?
Ya kwa kila mwana Simba yeyote ambayo atapenda kusherekea nasi, kwa sababu hizo ni sherehe tutazianza mapema.
Mm. Mm.
Litakuwepo vibe la maana likianzia CCM mkoa kabla ya safari.
Mm.
Itakuwa majira ya kuanzia saa 4.
Mm.
Tutakuwa na kispika chetu, kauli mbiu yetu kupitia kwa msemaji wetu mzee wa kispika, na sisi ni wazee wa vispika. Tutakuwa na goma ambalo litazunguka Arusha mjini, stendi kubwa, stendi ndogo.
Mm.
Tutakwenda mpaka mitaa ya Kilombero, kila mtu atajua kwamba Simba wanaondoka.
Mm. Mm.
Na nataka nichukue nafasi hii kuambia kila shabiki yoyote ambaye anajua ana uwezo wa kuja kutusapoti hata katika lile vibe tu, Anaruhusiwa, anakuja, atasherekea pamoja na sisi bure, tutazunguka naye ya na kama hivyo wanavyojua watu wataonekana, media zitakuwepo, media mbalimbali na nyingi sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunatarajia, tunawaomba mashabiki wanaweza wakaja kutusapoti sisi ambao tutakuwa wawakilishi wao kutoka kanda ya kaskazini kuelekea pale Zanzibar.
Mm. Mm. Mm.
Tunaomba wawepo, uwepo wao ni muhimu sana kwa sababu Simba yetu ni ya kwetu wote, na kama ni burudani yetu, burudani yetu sisi ni Simba.
Mm.
Kila mwana Simba, Simba ni burudani yake.
Na zile ngoma zile zitakuwa za kibabe, maana niliona ngoma mpya zile.
Ya, tuna ngoma mpya brother.
Mm.
Yaani hiyo kesho watu wajiandae, stendi kubwa watu watashindwa kufanya kazi.
Mm. Mm.
Tutaliteka. Yaani hiyo stendi kubwa tutaiteka.
Mm.
Tukienda kama ni soko tutaliteka.
Mm.
Sisi Simba tuna shughuli ndogo brother.
Mm.
Yaani tunazungumzia michuano ya kafu ambayo imemfanya Simba ni level namba 4, huwezi kuifananisha na timu nyingine yoyote brother.